MAMA AMZIKA MWANAE AKIWA HAI. Ni dhambi iliyoje! Mtoto mchanga wa kike mwenye umri wa miezi mitatu, malaika wa Mungu, amenusurika kifo baada ya kuzikwa na mama yake mzazi akiwa bado angali hai. Mtoto huyo alikaa kwa saa 24, yaani siku moja, ndani ya kaburi dogo alilofukiwa na mama yake kabla ya kuokolewa, na sasa yupo hai na anaendelea vizuri. Ilikuwa wiki iliyopita ambapo katika hali ya kushtua, mama mmoja aliyedaiwa kuwa alikuwa mjamzito na kujifungua alikamatwa baada ya kuenea kwa taarifa za kutoonekana na kichanga chake, ili hali watu walimuona wakati akiwa mjamzito na kusikia kuwa alijifungua. Kwa mujibu wa mtandao wa Dispatch Live, baada ya kuenea kwa taarifa hizo, mwanamke huyo alikamatwa na polisi, ambapo ilidaiwa kuwa alikiri kumweka mwanae huyo kwenye sanduku la nguo kisha kumzika kwenye kaburi dogo alilolichimba nyumbani kwake huko Somo katika jimbo la Eastern Cape nchini Afrika Kusini. Mama huyo mwenye umri wa miaka 34 alikuja kutajwa jina lake la Lindiswa Ntalo baada ya kufikishwa mahakamani wiki iliyopita na kusomewa mashtaka yanayomkabili. Kwa mujibu wa msemaji wa jeshi la polisi katika jimbo la Eastern Cape, Colonel Priscilla, mwanamke huyo alikamatwa baada ya kuenea kwa taarifa hizo akituhumiwa kujifungua mtoto wa kike, lakini ghafla mtoto huyo akawa haonekani. Alidai kumweka mtoto wake wa kike kwenye sanduku la nguo na kumzika kwenye kaburi dogo katika makazi yake. Aliendelea kuelezea zaidi msemaji huyo wa polisi. Priscilla anasema kuwa jeshi la polisi huko Somo lilipokea taarifa kutoka kwa chifu ambaye alieleza kwamba mwanamke huyo alikuwa mjamzito na alijifungua, lakini mtoto alikuwa haonekani. Jeshi la polisi lilikwenda kufanya upekuzi kwenye makazi ya mwanamke huyo, ndipo akaona sehemu iliyokuwa imechimbwa na walipofukua ndipo akakuta ni kaburi dogo ambalo ndani yake kulikuwa na sanduku la nguo. Anasema walipolifungua sanduku hilo ndipo akamkuta mtoto huyo akiwa ameviringishwa blanketi, lakini kubwa waliloshukuru walimkuta bado akiwa angali hai, pamoja na kwamba alikuwa ameteseka mno kwa kukosa hewa. Baada ya mwanamke huyo kukamatwa, naye alipelekwa hospitalini kwa ajili ya vipimo kisha kurejeshwa mahabusu. Baadhi ya wanajamii wameingiwa na hofu kwamba huenda mwanamke huyo akakutwa na hatia ya mauaji. Kiongozi wa mila katika eneo hilo la Somo alisema kwamba hali hiyo inashtua na mama huyo alijaribu mara kadhaa kutoa mimba lakini alijifungua na sasa amemzika mtoto akiwa hai. Aidha, kiongozi huyo aliendelea kusema kwamba mama huyo aliwaambia ndugu zake kwamba alitaka kuitoa mimba ya mtoto huyo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo alikuwa amelikusudia. Mama huyo katika maelezo yake alisema kuwa na jumla ya watoto 8 na mdogo kabisa alikuwa na umri wa miezi 8 wakati anashika ujauzito huo. Nikinukuu alichosema ni hivi: mbali na wanangu pia ninalea watoto wa dada yangu. Mimi peke yangu ninawalea wote hawa. Wazazi wangu wamekufa na dada yangu ameniachia watoto wake. Yupo huko Gauteng ambalo ni jimbo lingine lililo mbali na eneo ambalo alikuwa anaishi mwanamke huyu. Sina ajira, ninaishi kwa misaada ya Wasamaria wema. Baba wa mtoto huyu, akimaanisha mtoto huyu ambaye alikuwa amemzika angali hai, alinikimbia na sijui alipo, na alinipa mimba kwa usiku mmoja tu niliyolala naye. Niliwaza nimeongeza mtoto mwingine, sasa itakuwaje? Hata hivyo, baada ya maelezo yake hayo, mahakama imeruhusu apewe dhamana akawahudumia watoto walioacha uraiani wakati uchunguzi wa kesi hiyo ukiendelea. Mtazamaji, taarifa hii imeandaliwa na Sifaeli Po kwa msaada wa mitandao ya Afrika Kusini, imesomwa nami Felista Masai. Endelea kuifuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.